Kwa kunikaribisha kwa hii fursa. Nafurahi sana, hakuna dokta ule ametubu Kenya kama William Samoei Ruto wakiwa na Raila Amolo Odinga. Na yeye ni dokta na amekuwa dokta. Mtu alikuwa anasema ati Raila amenyanyasa nchi. Amenyanyasa nchi waje? Wakati Raila alikuwa anateswa akifungwa huko siku enzi za kale, mlikuwa mpo. Alafu mnang'eke kama huyo anaongea hapa.
Dakika moja.
Nasifu William Samoei Ruto, leo tumepanda miti na tumepanda miti sehemu zetu kila pembeni. Kesho tutaongea mambo mingi, lakini leo ilikuwa ni kupanda miti. Na Wakikuyu pia nyinyi mkipewa priority mna dismantle. Uhuru Kenyatta aliwaambia chagueni huyu mzee. Nyinyi hamtaki, nyinyi kumbe nyinyi wa kabila. Mkiwapa priority mna dismantle. Mna dismantle. Mna dismantle. Asante sana Mr. Speaker Jawo.
Haya, check. Iko hivi, iko kabla uende kuja. Kabla uende, unaona venye ulikuwa unaongea watu walikuwa wamenyamaza. Ndio maana nimekupea namba 1. Sasa wewe pia tulia, nitakupiga ngumi sasa ukikuja hapo napiga kelele.
Nitakuja. Nitakuja. Tutapigana.
Asante, asante sana Mr.
Kwa majina naitwa Engineer Kevin. Nataka niongee katika hii kasumba hii iko kwa Kenya saa hii, mambo ya Gachagua. Ha?
Hapa ni bunge, sio engineer. Sema wewe kama mwanabunge.
Oh, sawa. Oh, mimi naitwa Kevin. So
Mr. Speaker, you are wrong.
I'm not wrong.
You are wrong. Even the member of parliament is allowed.
wacha,
That's why you could hear iron ladies on the floor.
yeah.
My learned friend, you hear on the floor. Be guided, Mr. Speaker. Don't be a zombie.
I'm a zombie.
So wacha ni
I can resign. I can resign now, my man.
Sorry, sorry, sorry.
I'm not. No, no, no.
I apologize.
I
I
so
cannot allow nonsense.
apologize. I withdraw.
I'm not the speaker in this parliament.
I withdraw.
Zombie si mbaya.
I withdraw, Mr.
No, no, no.
Speaker. Mr. Speaker, I withdraw.
I'm not. No, I'm not.
Mr. Speaker, I withdraw.
You are the speaker.
I withdraw. I withdraw.
You are the no, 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 no. I don't allow
I withdraw.
withdraw
nonsense like that, man.
I withdraw.
bwana, withdraw na utoke.
Come and withdraw, bwana.
Withdraw. Withdraw.
This man he learned
No, no, no.
Haya.
better than you.
Withdraw na utoke. Haya, wacha
Zombie ni sifa bwana.
ni sifa hiyo.
I'm not a stupid man.
You are not. You are not. I withdraw.
You are a zombie, bwana.
I withdraw. I withdraw. I withdraw.
Yo, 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 yo. Quiet, quiet,
So
I withdraw.
quiet.
I withdraw.
Wewe.
Iko sawa.
wacha niendelee.
Thank you.
Mimi nikisema Gachagua hata saa yake naona yeye anachelewa kutoka.
Ah, you are wise.
Yeye angetoka kama jana.
Hey.
Because ameweka Kenya, amekuwa na ukabila. Wakenya sasa wanatembea na ukabila. Hata Ruto anachelewa na Gachagua.
Asante.
Kitu mimi nataka niseme hivi. Gachagua yeye kitu ambayo anatembea akisema mambo ya shares, ati mambo ya mlima. Sasa mimi mali natoka huko Nyanza, mimi nitasema niko wapi? So wacha mimi niseme hivi. Nataka watu wote wakue kama Wakenya na tuache mambo ya ukabila. Mnaelewa? Tuache mambo ya ukabila ndio Kenya tuishi na amani. So Mheshimiwa Mr. President, unachelewa na Gachagua. Na tunataka by Saturday Gachagua kwe ako nyumbani.
Asante.
Mimi nataka by Friday nataka kwe kama ako nyumbani. Mambo yangu ya mwisho, mimi sina maneno mingi. Watu wataongea sana bwana. Mambo yangu ya mwisho.
Ken, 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 Ken.
Member hajaregister ni nani?
Okanga nitakufanyia kitu ambacho alifanyia.
Mambo yangu ya mwisho. Mimi naomba watu wote wale wako Jacaranda na watu wako Kenya wote tukue pamoja nyuma ya Mheshimiwa Rais Na Raila Amolo Odinga na wale watu wote wakuwe nyuma ya Raila Amolo Odinga na wakuwe nyuma ya Mheshimiwa Rais. Wale wataki hao wajipange. Gachagua already by Saturday, Monday atakuwa ameenda. Thank you.
You are not, no.
Si kwa Ken, si kwa Ken.
Ken sijampea namba.
Ken si number 3.
Kibora Dabiz. Nataka kuchangia hizi mada ambazo tumetoa hapa. Pia siasa napiga. Okay. Nikiingia kwa siasa, mimi naona hii mambo ya Rigathi Gachagua, hii mada ambayo tumetoa, Rigathi Gachagua akienda ama akibaki, mwananchi ata benefit na nini? Rigathi Gachagua kama atabaki, William Samoei Ruto ajipange kwa upinzani mkali sana, kwa sababu saa hizi Rigathi Gachagua kama atabaki, kama Senate itasema ana makosa ama mahakama, kwa sababu Rigathi Gachagua saa hizi amebaki na two steps. Kama mahakama itasema Rigathi Gachagua is clean, Rigathi Gachagua ataenda kuonesha 2027 William Samoei Ruto kivumbi. Na Rigathi Gachagua kama atafika kwa debe, Wakenya wanakuanga na sympathy, watapiga election ya sympathy kama yenye walipigia William Samoei Ruto, na Gachagua huenda atasumbua sana. Sisemi ya kwamba atakuwa rais wa Kenya, lakini atasumbua sana. Na kama Gachagua in case in one way or the other anaenda kukuwa impeached na Senate na mahakama pia iseme Gachagua anaenda nyumbani, Rigathi Gachagua ataenda kukuwa maskini sana, kwa sababu atafuatiliwa na DCI, atafuatiliwa na sheria mingi sana, makesi mingi atafuatiliwa, mali yake yote itachukuliwa, atabaki maskini.
Nitakufanyia kitu
Hata ukiangalia kwa historia watu kama kina Adolf Hitler.
Dakika moja.
Okay, watu kama kina Adolf Hitler. Adolf Hitler Mjerumani huyo alikuwa anauza rangi, lakini baadaye mahakama ilikuja ikamweka ndani. Adolf Hitler alinyang'anywa vitu zake zote, baadaye akapewa muda akajipanga, ndiye akakuja akakuwa rais wa Germany. Sasa Rigathi Gachagua vile mimi naona huyu jamaa kama atabaki akaenda kukuwa strong, William Samoei Ruto atapata mpinzani ambaye atamsumbua sana. Ndio kwa sababu naona William Samoei Ruto, silent is powerful talk. William Samoei Ruto anasukuma sana Rigathi Gachagua aende nyumbani.
Seconds 30, seconds 30.
Okay. Nikisummarize, Wakenya wote ambao mnanisikia, lazima tuangalie vile tutatatua shida zetu. Rigathi Gachagua alisema ukweli kwa sababu saa hizi wanataka kumpeleka nyumbani. Sasa kwa saa hizi hakuna mtu mwenye atasema ukweli, kwa sababu kama Rigathi Gachagua ataenda, Wakenya tutabaki na shida mingi sana.
Number 2. Number 2.
Hatujui deputy atakuwa nani, lakini tutapata taabu sana. Asanteni.
Huyo ni msanii number 1 Kenya mzima.
Haya, asanteni. Mimi kwa majina naitwa Willy Sabala
Toa mask, toa mask, ongea na sauti.
kuhusu Gachagua. Nataka kumu-advise Gachagua. Already your fate is sealed.
You are?
His fate is already sealed. Kulingana na venye kunaenda, unaona hata raia waliambiwa waende watoe maoni yao na ikutiwa manani. So you are wasting your time ukienda kwa hiyo Senate. I'd rather you live to fight for another day or resign so that you can form a formidable force that will face Ruto in 2027. Ruto cannot keep friends. Unakumbuka wakati ule mama mwenye alianzisha na yeye UDA akisimama na Waiguru, wakati Waiguru alivuka upande yake, aliruka huyo mama akarudi akasupport Waiguru. Unaona sasa hivi venye alishika Raila, kina Eliud Owalo wenye walikuwa na msupport UDA walikuwa nampigania Nyanza akawatupa kando.
So Ruto is a person who does not keep friends. He uses you and dumps you like an handkerchief.
Member. Member mwenye uko floor. Owalo alipewa hakutupwa nje. Wala hata alipewa kazi ako kwa kazi hakutupwa nje. Sawa, jaribu
Alipewa tena.
Between kazi ya delivery and a CS, which is more powerful?
You are right, member.
You are right, mzee.
But kitu kubwa ako ka
Ndio ako kazi, but ask yourself, mbona wakuchukua watu kama Mbadi waweke kwa hiyo position yake? Haya, nikiendelea, tumeambiwa sana kwamba Ruto sio mkabila na anataka kuunganisha Wakenya. Kitu cha kwanza nawauliza, wakati Jay-Z walikuwa wanaandamana, kuna Wakenya walikuwa wamegawanya?
dakika moja
Wakenya wako wamegawana. Hii mambo walikuja nayo ati wanataka kuunganisha Wakenya ilikuwa tu ya kupumbaza. Umejua sisi Kenya we've been hypnotized into a political stupor. Ndio tuwe wajinga tujui chenye kunaendelea hapa nyuma. Kama Ruto sio mkabila, ningemuomba akitoa Gachagua asichague Kikuyu. Juu akienda kuchagua Kikuyu tutajua yeye ni mkabila. Si anataka kuunganisha Wakenya, atafute Mkamba, atafute kabila ingine hata huko Northeastern, hata Mturukana aweke. Ndio tutajua yeye sio mkabila. Otherwise 2027 mimi najua Ruto moto yako kimotoni.
30 seconds.
Na kama unafikiria utafanya venye Kibaki alifanya na Uhuru wakafanya, on their second term wanashindwa, alafu ati mnaleta polisi wanaua Wakenya njiani, barabarani na kuwaua ndio ubaki kwa uongozi. We are prepared for you.
Number 3.
Asante.
Kwa majina naitwa Engineer Kevin. Nataka niongee katika hii kasumba hii iko kwa Kenya sasa hii mambo ya Gachagua.
Member, hapa ni bunge, sio engineer.
Ha?
Sema wewe kama mwanabunge.
Oh, sawa. Oh, mimi naitwa Kevin.
Lakini Mr.
So
Speaker, you are wrong.
I'm not wrong.
You are wrong. Even the member of parliament is allowed.
wacha,
That's why you could hear iron ladies on the floor.
yeah.
My learned friend, you hear on the floor. Be guided, Mr. Speaker. Don't be a zombie.
I'm a zombie.
So wacha ni
I can resign. I can resign now, my I'm not.
Sorry, sorry, sorry.
No, no, no.
I apologize.
I
I
so
don't allow nonsense.
apologize. I withdraw.
I'm not the speaker in this parliament.
I withdraw.
Zombie si mbaya.
I withdraw, Mr.
No, no, no.
Speaker, I withdraw.
I'm not. No, I'm not.
Mr. Speaker, I withdraw.
No, you are the speaker.
I withdraw. I withdraw.
You are the No, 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 no. I don't allow
I withdraw.
withdraw
nonsense like that, man.
I withdraw.
bwana, withdraw na utoke.
Come and withdraw, bwana.
Withdraw. Withdraw.
This man he learned
No.
Haya.
better than you.
Withdraw na utoke. Haya, wacha
Zombie ni sifa bwana.
ni sifa hiyo.
Umesifiwa.
I'm not a stupid man.
You are not. You are not. You are not. I withdraw.
You are a zombie, bwana.
I withdraw. I withdraw. I withdraw.
Yo. Quiet, quiet,
So
I withdraw.
quiet.
I withdraw.
Wewe.
Iko sawa.
wacha niendelee.
Thank you.
Mimi nikisema Gachagua hata saa yake naona yeye anachelewa kutoka.
Ah, you are wise.
Yeye angetoka kama jana.
Hey.
Because ameweka Kenya amekuwa na ukabila. Wakenya sasa wanatembea na ukabila. Hata Ruto anachelewa na Gachagua.
Asante.
Kitu mimi nataka niseme hivi. Gachagua yeye kitu ambayo anatembea akisema mambo ya shares, ati mambo ya mlima. Sasa mimi mali natoka huko Nyanza, mimi nitasema niko wapi? So wacha mimi niseme hivi. Nataka watu wote wakue kama Wakenya na tuache mambo ya ukabila. Munaelewa? Tuache mambo ya ukabila ndio Kenya tuishi na amani. So Mheshimiwa Mr. President, unachelewa na Gachagua. Na tunataka by Saturday Gachagua kwe ako nyumbani.
Asante.
Mimi nataka by Friday nataka kwe kama ako nyumbani. Mambo yangu ya mwisho, mimi sina maneno mingi. Watu wataongea sana bwana. Mambo yangu ya mwisho.
Ken.
Huyo namjua.
Okanga nitakufanyia kitu ambacho alifanyia.
Mambo yangu ya mwisho.
Niuliza mambo ya huyu.
Mimi naomba watu wote wale wako Jacaranda na watu wako Kenya wote tukue pamoja nyuma ya Mheshimiwa Rais na Raila Amolo Odinga na wale watu wote
We ongea.
wakuwe nyuma ya Raila Amolo Odinga na wakuwe nyuma ya Mheshimiwa Rais. Wale wataki hao wajipange. Gachagua already by Saturday, Monday atakuwa ameenda. Thank you.
You are not, no.
Si kwa Ken, si kwa Ken.
Ken sijampea namba.
Ken si number 3.
Kwa kunikaribisha kwa hii fursa. Nafurahi sana, hakuna dokta ule ametubu Kenya kama William Samoei Ruto wakiwa na Raila Amolo Odinga. Na yeye ni dokta na amekuwa dokta. Mtu alikuwa anasema ati Raila amenyanyasa nchi. Amenyanyasa nchi waje? Wakati Raila alikuwa anateswa akifungwa huko enzi za kale, mlikuwa mpo. Alafu mnang'ekenge kama huyu anaongea hapa.
Dakika moja.
Na sifu William Samoei Ruto, leo tumepanda miti na tumepanda miti sehemu zetu kila pembeni. Kesho tutaongea mambo mingi, lakini leo ilikuwa ni kupanda miti. Na Wakikuyu pia nyinyi mkipewa priority mnadismantle. Uhuru Kenyatta aliwaambia chagueni huyu mzee. Nyinyi hamtaki, nyinyi kumbe nyinyi wa kabila. Mkiwapa priority mnadismantle. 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 Asante sana Mr. Speaker Jawo.
Haya, check. Iko hivi, iko kabla uende kuja. Kabla uende, unaona venye ulikuwa unaongea watu walikuwa wamenyamaza. Ndio maana nimekupea namba 1. Sasa wewe pia tulia.
Nitakuja. Nitakuja.
Nitakupiga ngumi sasa ukikuja hapo unapiga kelele.
Tutapigana.
Asante, asante sana Mr.